Shalom mtazamaji wa Huduma ya Ukombozi TV popote pale ulipo, Mungu ni mwema. Tumepata tena wakati na usaa mzuri wa kuwepo kunako studio za Huduma ya Ukombozi TV. Leo ni Jumatatu na kumbuka tu kwamba leo Jumatatu tumeingia rasmi katika wiki ya ukombozi wa malango, ambako tunafahamu kwamba wiki hii ni wiki ya ukombozi wa malango. Mtazamaji, ni ile wiki ambayo unakwenda kukutana na Mungu wa nabii uso kwa uso, majibu ya papo kwa papo ambayo yalikutesa kwa muda mrefu, hukuyaona kwa muda mrefu, uliyaomba kwa muda mrefu. Basi amini wiki hii kwamba malango yako yanapokwenda kufunguliwa, basi moja kwa moja unakwenda kupokea kile ambacho ulikitafuta kwa muda mrefu. Mtazamaji, mimi nisiseme sana, nikwambie tu kwamba kesho Jumanne ni siku ambayo ile ibada maalum ya ufunguzi wa malango na baraka za familia inakwenda kuanza katika ukumbi wa Huduma ya Ukombozi, kama ambavyo mtumishi wa Mungu Nabii Rabeli akiwa ametangaza kwamba kuanzia kesho saa 7 tayari atakuwa ameshapanda madhabahuni, mtazamaji. Lakini ni vyema ukafika pale ukumbini majira ya saa 4, kwani ibada itaanza saa 4 kusifu na kuabudu, alafu mapema saa 6 nabii wa Mungu mpakwa mafuta, nabii aliyoitwa atapanda madhabahuni, na hakika utamuona Mungu kupitia nabii wake. Utakutana uso kwa uso na Mungu wa nabii kesho Jumanne. Mtazamaji, kumbuka kwamba ibada hii ni ya siku 5 mtazamaji, kuanzia kesho Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa pamoja na Jumamosi, ambapo itakuwa ni hitimisho ya kishindo. Ni ibada ambayo sio ya kawaida. Tuliona kwamba juma lililopita mtu wa Mungu Nabii Rabeli Akio aliita vyombo vya habari akazungumza nao, akasema namna ambavyo Mungu amempa maono ya kuandaa ibada hii ya siku 5. Sio ibada ya kukosa. Wewe pamoja na marafiki zako, pamoja na ndugu zako, pamoja na jamaa yako, hata kama wako mbali mtazamaji, ni vyema kuanza kuambia mapema waanze kufika, kwani ukumbi wa Huduma ya Ukombozi haupo mbali, unapatikana Maji ya Chai Sabato, ndipo ambapo tunapopatikana mtazamaji. Kwa hiyo mapema kabisa kuanzia saa 4, na bila shaka utakuwa umesikia matangazo na utakuwa umesikia matangazo mbalimbali kupitia huko mtaani kwako, pengine magari ya matangazo yamepita yakikupa habari njema juu ya ibada kubwa ambayo inakwenda kuanza siku ya kesho. Twende tukamtazame mtumishi wa Mungu Nabii Rabeli Akio akitangaza moto utakavyowaka, akieleza jinsi ambavyo atakutamkia na jinsi ambavyo kupitia kinywa chake utakutana na Mungu wake wiki hii kuanzia kesho Jumanne. Huyu hapa mtu wa Mungu.
Nitaumbua kuanzia tarehe uliozaliwa, nitaumbua mpaka ulipokuwa, nitaumbua ulipokuwa shuleni, nitaumbua ulipoanza harakati za kiuchumi, nitaumbua ulipoingia kwenye ndoa, nitaumbua kwenye eneo la kibali, nitaumbua kwenye eneo la umoja wa familia na afya. Tuko sawa sawa? Tuko sawa sawa? Tuko sawa sawa? Na siku ya Jumanne, amen, amen, siku ya Jumanne, hizo siku ngapi? Siku ngapi? Nilikwambia acha kila kitu, na nilitaka nikupe bahasha ya sadaka tangu wiki ilizopita. Si nilishakupa sadaka maalum? Si nilishakupa? Na nikakupa maagizo namna tunavyoenda. Wangapi hawajapewa zile bahasha za kufungua malango? Okay, haya, nyinyi kwamba mkuwepo, si ndivyo? Haya, sasa tupata nafasi hiyo baadaye. Ni hivi, Jumanne saa 7, hebu nyanyua simu yako. Saa ngapi? Saa ngapi? Saa ngapi? Nitakuwa nimeshasimama hapa. Jumanne hatufanyi kitu chochote ofisini. Naenda kukaa kwenye ofisi ya kinabii. Na nikija mbele yako, sitaki cha kusema nabii angeficha ficha tu kile. Tuko sawa sawa eh? Ninapasua. Si ndivyo? Bwana atusaidie. Ninapasua. Wangapi wanasema nabii pasua? Bado sijaona. Wangapi wanasema nabii pasua?
Ninachokiomba, mimi nitasimama hapa saa ngapi? Saa 7 kamili ndio nitakuwa nimesimama hapa. Lakini kuna kifaa cha kiroho nitakiombea. Amen. Kuna kifaa cha nini? Cha kiroho nitakiombea ambacho watenda kazi watakupatia asubuhi. Amen. Asubuhi ya saa 3. Na kile kifaa cha kiroho utakitumia, ni kifaa cha kinabii. Amen. Utakitumia. Maana yake